Ala. Yaani watu wanatupa takataka tu kijinga kijinga tu. Mtu anatupa takataka kila mahali takataka. Si ndio eh? Lazima watu watoe ushuru. Lazima walipie hata karatasi wanalipia ushuru. Mimi ndio Zakayo mtosha ushuru. Lazima walipie hata takataka. Takataka hii lazima ilipie ushuru. Watu wanacheza na government, si ndio? Lazima mlipie kila kitu ushuru. Kila kitu lazima mlipie ushuru. Mna wazimu. Ngoja leo ndio mtajua mjue. Lazima mlipie ushuru. Hata hii takataka kutupa hapa ni ushuru. Tunataka ushuru bwana. Mna wazimu. Lazima mlipie bwana. Mnazoea kitu bwelele bwelele. Lazima mlipie ushuru. Mna wazimu. Mimi ndio Zakayo mtosha ushuru. Okay. Ala. Wanacheza wanatupa tu takataka holela holela eh. Mtajua mjui nyie. Mtajua mjui, lazima mlipie taxi. Hii ni mali ya mtu mmoja hii. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 10, 50, 57, 90, 80, sijui ngapi. Au mtu ni mali huwa ana mali analipia ushuru kweli? Mimi sioni kama hii lazima ulipie ushuru. Hii vitu mtu ana mali nyingi kama hii, lazima ndege moja ilipiwe hata kama ni 100. Ala. Ona nafikiri serikali atakula nini? Hii lazima ilipe ushuru. Hata itakataka ilipe ushuru. Hii zote ni ya mtu mmoja hii. Hii lazima mlipie ushuru. Mimi ndio Zakayo mtosha ushuru. Lazima mkalipia ushuru. Haise. Hana mali nyingi huyu. Mama yangu. Lazima mlipie ushuru. Kifungu ya 77 inasema lazima serikali walipo ushuru. Na wazimu. Okay, no problem. Yote maisha. Okay.
Tuko na mali nyingi, mbona tulipe ushuru?
Ushuru nani anasema ati tulipe ushuru kwa mali yetu hii tulijitafutia wenyewe?
Nimesikia serikali wakiongea huko nje.
Hapana, ushuru ilimalizika huku kitambo, wakati uhuru ile ya Mzee Kenyatta ile, wakati tulikuwa tunanyanyaswa sana na wakoloni. Hayo mambo yalikwisha. Hayo kama ni mambo hayo mengine ya ushuru, hii ni mambo tu ya matanganya namna gani? Sawa, ushuru hauwezi kutolewa hapa.
Hodi huku. Hodi huku.
Ni nani?
Mimi ndio mzee mtosha, mimi ndio Zakayo mtosha ushuru.
Nataka nini?
Nataka kuona baba yako bwana. Ala. Eh. Mnaniuliza maswali ajabu, unauliza mpaka serikali maswali, unawazimu. Angalia vile una mali mingi. Wewe nani? Wewe nani? Uoni kiraoni? Uone okutoki? Eh, baba yuko?
Eh,
Unaitwa nani?
mimi.
Eh, wewe ndio nani mwingine?
Mimi naitwa Brian.
Brian eh? Ah, tena nipeleke kwa babako bwana. Ala. Mna mali mingi kama hii, sinakula mali ya serikali. Nakula nyasi ya serikali. Sio mtolee ushuru. Ala, mimi ndio Zakayo mtosha ushuru. Lazima tutake ushuru. Kuna keki nyingi nyingi, angalia kama ile imenenepa nenepa. Hiyo lazima mlipie 200. Okay. Ndio baba eh? Ya habari baba.
Mzuri.
Eh.
Mzuri.
Yes, mimi ndio afisa mtosha ushuru. Ndio nimetembea huku. Nasikia hapa kuna mahali kuna kuku 798 na hatuoni ushuru, sawa eh? Ndio sasa ukiangalia vile nimefanya mimi ni ofisa. Nimekuja kuleta nataka ushuru.
Sasa hii ni kitu gani wewe unaongea hiyo?
Mimi si nataka ushuru ya mali serikali ishapitisha hata imeshatangazwa.
Hakuna ushuru tena hapa. Hii ni mali yako yote peke yake.
Mali yako eh?
Ni yangu peke yake.
Serikali iko na nguvu.
Hiyo ilikataliwa zamani sana hiyo wakati mkoloni.
Nani amekataa?
Mkoloni yenyewe wakati alikuwa alileta nini hapa, alikuja hapa Kenya.
Kifungu ya 57 inasema mlipe ushuru.
Hiyo mimi sija hiyo hapana.
Mimi siwezi, hii ni mali yangu mimi, sitakubaliana na hiyo.
Eh.
Hapana, mimi na
Kwa hiyo sasa uwezo katumana nipe ushuru.
haiwezekani. Mwaka 63 nimaliza ushuru yote, hatulipangi ushuru, sijui kama wengine, lakini mimi sitaki hiyo.
Kwa hiyo sasa mlipe ushuru. Eh.
Hiyo inaonekana nyinyi nataka kunyanyasa nchi yetu.
Mimi nataka ushuru bwana, mimi nataka ushuru mzee bwana, acha maneno mingi, nataka ushuru.
Hawa ni wanyanyasaji.
Nataka ushuru.
Mimi nakukataza, mimi sitaki kutoa ushuru.
Nataka ushuru eh?
Hapana, siwezi.
Si umwambie mtoto aende niletee ushuru bwana, acha hiyo mchezo baba.
Sasa we kijana, unasikia bila huyu afisa anazungumza ni kweli
Mwambie aende niletee ushuru. Ilisha kitambo.
eh?
Wewe nenda kaniletee ushuru. Ama sasa niwatie mbingu. Nilete ushuru ama sasa nikawatie mbingu. Mimi sitaki mchezo.